Don't be one-sided. Nikimalizia, ningetaka kuambia hao viongozi wa Azimio wawachane na sisi na wachane na viongozi hapa ya Mlima Kenya. Nimeona wanataka kuingilia kiongozi wetu Kimani Ichung'wa, Ndindi Nyoro. Mimi wamenizoea na mimi hakuna pahali wanaweza kunipeleka. Mimi am not even there. And if they want to know who we are, waulize Uhuru Kenyatta, anatujua vizuri. Anatujua. They tried to fight us when he was president, it was not possible. I don't know how you can fight us when you're out of government. I want to say, ningetaka kuambia hao watu ya Azimio that mnatumiwa kupigana na viongozi wa Mount Kenya. The previous administration under Uhuru Kenyatta destroyed all leaders from this region. The outgoing president did not want any single leader to emerge in this region. Kiongozi alikuwa akitoa kichwa wanagonga. Sasa naona wameambia watu ya Azimio ati wampige huyu Kimani Ichung'wa. Kimani Ichung'wa is a leader in this region who is respected, who has a good brain and focus, and who has a future for this region. And vile walishindwa kutupiga saa hiyo, Mungu akatusaidia tukakuja juu. Hawa hawa wametuma watu ya Azimio to try to destroy the future of our leader Kimani Ichung'wa katika area hii. I want to tell Honorable Kimani Ichung'wa to remain steadfast and to remain firm. And Kimani Ichung'wa, as the second senior most leader after me in this region, you have a responsibility to unite all the political leadership in this area and defend the economic interests of the people of this region without fear. And I know Kimani Ichung'wa and the rest of the leaders here have the capacity to protect our interest. Na tumwambie hawa wanatuma watu ya Azimio kupiga vijana wetu, kupiga Kimani Ichung'wa, kupiga Ndindi Nyoro, kupiga wengine, so that they destroy our future. I want to tell them they will not succeed. We have a duty, President William Ruto and I, to prepare young leaders for the next generation. Lazima tujenge viongozi wetu na lazima tuwachunge. Hatutaki tupatikane pahali Uhuru Kenyatta alituacha. Alikosa kusaidia vijana. He refused to mentor any leader in his region to prepare them for leadership. Sasa mimi nimeshika hawa vijana kuwalea vizuri, kuwa prepare for the leadership ahead. Wamemulika hawa watu wanataka kumaliza hawa. I would like to tell our young leaders in this region, Bwana Murango, Betty, Munyoro, Kimani Ichung'wa, Ndindi Nyoro, Methu, Patrick Munene, wale vijana wetu wote na wasichana katika region hii, mkae gangari na msiogope, and you must protect the interest of the people in this region. Lazima tusaidiane na nyinyi mambo ya kahawa na maziwa na majani chai. That is our responsibility. And I'll protect our young leaders because I have a responsibility to prepare these young leaders because of tomorrow. This region will never again find itself in the situation that Uhuru Kenyatta left us without clear leadership structures. So we must mentor these young people. And I want to assure them of my support and that of the president as we prepare them for leadership going ahead.